Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na hii ni Echo episode 3. Echo ni segment ambayo nimeanzisha kwa ajili ya kuangazia maeneo mbalimbali ya kimaisha ambayo yana affect dunia nzima, ni global issues na ni current issues ambazo zinatu affect katika nyanja mbalimbali kama ni kielimu, kiuongozi au kisiasa, kitamaduni, kiimani na kadhalika. So hii ni episode namba 3 katika segment ya Echo. Episode number 1 tuliangazia kuhusu umuhimu wa spiritual fathers na their impact katika maisha yetu, na namba 2 tulikopo tuna episode inayohusu uhusiano kati ya kanisa na serikali kwa ujumla. So leo tutakuwa tunaangazia issue ambayo imetrend sana duniani kote, sana sana Afrika, kutoka katika nchi ya Equatorial Guinea ambayo inamuhusu moja kati ya viongozi ambaye video zake zimeleak 400, na inashangaza kwamba mtu aliweza kurekodi more than 400 videos of different women. Na hawa wanawake pia wanaonekana wana influence kubwa, wana nafasi mbalimbali katika nchi hiyo. So karibuni sana. Guys, I'm pretty sure you have seen the videos and what is going on in the society na how reaction imekuwa kwenye different platforms na different areas. So first and foremost, personally sijaziona them videos. I can't lie and I can't say nimeziona. No. Sijaziona, but kuna some things ambavyo nimesikia from other people na kuna things ambavyo tume nimedive kujua like more details na the impact of it all katika jamii yetu na katika maisha yetu ya kawaida. So kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Baltasar Ebang Engonga ni mwanaume mwenye umri wa miaka 54. Pia huyu alikuwa, kwa sababu saizi hayupo kwenye hiyo nafasi, ni mkurugenzi wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha linalohusika na kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha nchini humo. Kwa sisi Tanzania tunaweza kusema kama ni TAKUKURU ama PCCB, ambao ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, rushwa mbalimbali, be it ngono, be it fedha, be it anything. So huyu alikuwa ndo mkurugenzi wa hilo shirika, na amekutwa na makosa ambayo alikuwa anaonyesha kwamba amehujumu uchumi, na katika kumfanyia upelelezi kulingana na makosa aliyokuwa nayo katika simu yake na laptop na vifaa vyake tofauti tofauti ambavyo walikuwa wameenda kupekua nyumbani pamoja na ofisini kwake, walikutana na video zaidi ya 400 akiwa anafanya mapenzi na watu wanawake mbalimbali wakiwemo wake za watu, married women. You women are cheating and that is not good. Tuendelee. So kati ya hawa wanawake kulikuwepo kuna mke wa kaka yake, tuseme ni shemeji yake, kuna binamu yake, kuna dada wa rais wa nchi, kulikuwa kuna mke wa mkuu wa ulinzi wa nchi hiyo, kuna mke wa mwanasheria mkuu wa nchi, kuna mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi, na kuna mke wa mlinzi wake ambaye ni bodyguard wake, kuna mke wa mchungaji, jamani, pastor's wife, mama mchungaji. Okay. Kuna wake wa mawaziri tofauti tofauti ambao ni zaidi ya 20. Kuna mke wa mjomba yake, maanake this is his aunt, na wakati huo alikuwa ni mjamzito. Kuna marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali. Guys, is this normal? Yani kwanza I'm asking normal kwa two sides. Number one, is this normal kwamba a man anaweza akawa anachepuka kwenye marriage yake na a lot of men? I mean, sorry, a lot of women. Okay. Kwa according to mambo yanaendelea duniani na according to psychology ya wanaume, I don't know, or physiology ya wanaume, wanasema kwamba this thing is possible depending on hormones za testosterone ambazo wanazo, au pia according to I don't know, just makeup ya wanaume kwamba wanawezekana wakahandle a lot or a large number of women kwa sababu ya matamanio, tamaa na other reasons. But is this right? Utasema ndo nature ya wanaume, but it's not. Again, this is not normal kwa sababu listen, this man katoka na binamu yake na shemeji yake hadi shangazi. Okay, morally, kidini sio sawa, tetea utakavyotetea, lakini mwisho wa siku this is not okay.
So huyu mtu ana matatizo gani? Kwanza kacheat. Pili, katoka na prominent women, kwa sababu these women aliotoka nao sio kwamba ni wanawake ambao wana njaa ya hela au labda anaweza akawalaghai, japo hapa amesema kwamba one of the reason ni ufisadi na ulaghai. I don't know kawalaghai kwa namna gani. Again, we need documentary ya this person, kwa nini kaweza kufanya yote haya na kwa nini alikuwa na rekodi. We want to know why. Again, people do say kwamba maybe karekodi ili afanye reference ya what amefanya. For what? Then what? Okay, umefanyia ofisi. Like, huyu mwanaume ni mchafu. Yes, ni mchafu. Hadi mke wa pasta, mama wachungaji ambao tunaamini si nyie ndio viongozi wetu wa kiroho, mtusaidie kwenye jamii. Mwanaume akicheat, akifanya vitu kama hivi, inakuwa kama ni normal, na ndio maana jamii saizi imepokea like huyu ndo hero wetu, huyu ndo mwamba na nini na nini, lakini yo, this is not okay. Again, kuna watu ambao walikuwa wanafanya reference to Mfalme Solomon kwamba sasa huyu ndo yaani hadi Solomoni mwenyewe anashangaa like who is that person ambaye anataka kuvunja rekodi yangu. Like jamii tunaona kama kwa namna fulani mwanaume ni mwamba, lakini sio mwamba. Maadili yetu yanaenda wapi? This is not okay. Huyu mtu inatakiwa achunguzwe kiakili, kimaadili, kila kitu. We have to know the truth, kwa sababu saizi hakuna any tuseme logical ama information ambayo ni sahihi ambayo tunaweza tukaelewa kwamba why does this man kafanya. Watu wamekuja na assumptions tofauti tofauti, maybe ni revenge, maybe ndo tabia yake, pengine maybe ana nguvu za kiganga. Like again, wanawake waliotoka nao, maanake anafahamu kabisa huyu ni mke wa rais, ni dada wa rais, huyu ni mke wa fulani, huyu ni mke wa mchungaji, huyu ni mke. Amewezaje kuconvince all these women kumaccept? Again, katika wanawake 400 kama wanafahamiana, labda huyu ni mke wa ulinzi, sijui nini wa ulinzi, huyu ni mke wa mwanasheria wa mkuu wa serikali, manake kuna namna ambavyo even these women know, wanajuana. So manake these women also walikuwa wanaambizana. Kuna hizo speculations pia, na kuna taarifa somewhere I saw ni kwamba hawa wanawake walikuwa wanawaita wenzao, yani like service waliokuwa wanapewa pale, wakilizika nayo wanaenda kusimuliana, wanamleta client mwingine, na they use the word client. Does this man alikuwa analipwa like he is escort? How can you be an escort, mwanaume ambaye you have your money, you have una heshima yako kwenye society? How can you be an escort, mwanaume ambaye unalala na women for money? Au were these women paid? Lakini wanawake na wenyewe kwenye ndoa zao, what is their problems? So like, unajua zamani really nilikuwa siaminigi kama women can cheat. Nilikuwa siamini kabisa, kwa sababu I thought hii tabia wanao wanaume, until nikaanzaga kuonaga zile paternity test au kwenye ile kuna show moja inaitwa Paternity Court ambayo different men wanaenda pale kwenye shop wakisema kwamba watoto wanahisi sio wa kwao, wanafanyia paternity test. More than 90% of women na families ambazo zinaenda pale, wale watoto wanakuwa sio watoto wa wale wanaume. Yaani kama mume au watoto sio mke wake, au kama ni mpenzi wale watoto au mtoto sio mtoto wake. Maybe unakuta mtu kazaa na rafiki, maybe kazaa na ex wake. Like, what is going on katika jamii? This truthfully is not okay. Again, this man ana wife, beautiful wife. And also nimeona kwamba pia mwanamke naye ana same videos. Again, mi sijaziona videos zozote whether za mwanaume za mwanamke, I haven't seen them. Lakini kwamba wanasema this woman also alikuwa ana videos ambazo pia zinamuonesha yeye akiwa na different women. I mean different men. So manake inawezekana this ikawa ni behavior, like wamekubali we are in open relationship. Una mimi sawa ni mke wako, mimi ni mume wako, unaweza ukawa na mwanaume na mwanamke mwingine yoyote unamtaka huko duniani. Again, this is not okay. So huyu mwanaume ana rekodi for what? Na why alikuwa anaendelea kuzikeep na mpaka kama kwenye CD, manake alizamilia kuwa na sort kind of evidence, au je alijua kwamba atakuja kumframe one day akaamua kufanya anachokifanya? Well, so again, is this the true measure of manhood? Yani kwamba wanaume wote wanakuwa summarized kwenye how mwanaume anaweza kawa na different women. Society itasema yes, but again me I say no.
The true measure of manhood is uwezo wako wa kukeep your leg closed na kuto kufungua zipu kwa kila mwanamke you see. Manake you are not a man of taste, you're not a man of ambao unajua what is your type, because not every woman can be your type. Maana ukiwa mwanaume huwezi ukajicontrol, you can't even sijui ni nini kufunga miguu yako katulizana, you can't, manake you're not a man. A true man can handle him or herself. So kunajua kwamba kuna wanaume ambao au jamii, kuna watu ambao wanasema like this ndo true measure of manhood. Kuna star mmoja wa Nigeria, yeye akasema kwamba huyu Baltasar ni mwanaume ambaye kila mwanamke anataka kuwa naye, like ni dream, yani ni dream ya wanaume ambao wanataka kuwa na wanawake wengi. But I'm not of them. I'm not one of them. I don't want a man that cheats. I don't want a man that ambaye ana show disrespect of this highest level. Sitaki mwanaume wa hivi, nisiwahi kuja kwa mwanaume wa hivi, nisiwahi leta mwanaume wa hivi. This man is stupid and it's the worst. But this man again, akati nafanya research na natafuta information, a lot of information for this video, nikaona kwamba anaitwa Bello, something like Bello. Bello manake handsome man. Of course he's handsome, he's good, he's presentable, lakini woman character yako inanuka. Your character is worse. Na hapa siongea as if maybe atakuja kuiona this video, maybe not, because hata my language anaweza sielewe. Lakini to our society, to our brothers and other men out there, this is not okay. You need help. If it is spiritual help, if it's psychological help, if it's anything help, you need it. I'm telling you, you need it. And also this man has to tell us why alikuwa ana cheat on his wife. Na his wife again, ne atuambie kwa nini alikuwa cheat on her husband. And we need a full documentary of this. We have to know, like, iwe ni lesson, tufanye kama this iwe ni case study maybe. Okay, kuna wanaume ambao wanasema hivi, ukikutana na this kind of a man ambaye ana cheat, ambaye hajui kutulia, hajui kutulizana, kaa mbali na huyo mtu. Na huyo anasema ni mwanaume, kaa mbali na huyo mtu na jifunze kuwagundua wanaume wenye character kama hiyo. Pia anasema watu wa aina hiyo sio wanaume, ni wavulana ambao wasiojali, wanapenda kucheza mchezo wa kuharibu hisia za watu. Watu kama hawa wanajua wanachokifanya na wajali jinsi inavyoathiri watu wanaowazunguka. Wanaruka tu na kutoka kwenye uhusiano mmoja mpaka mwingine. Kumbuka kuna wanaume wema huko nje. Okay, kumbe kuna wanaume wema. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta na kutuliza kichwa chako, utafute a very good man. Mwingine anasema hivi, binadamu wote wanaume na wanawake ni sexual opportunist, yani ni watu ambao wanatafuta fursa yoyote ya kufanya sex, kwamba ikiwezekana they do. Wanawake na wanaume wote hujamiana mara nyingi na wanawenza wengi kadri wanavyoweza. Shida ipo kwenye commitment. Really, listen, I was talking to one of my male friends, so nikamuuliza like, is this normal? Kaambia, yeah, kwa wanaume wengi ndo tulivyo. I was like, okay, are you cheating? Akaniambia, no, I'm not cheating of my woman. Nikamwambia, okay, maana yake it is possible kuto kucheat. Maana yake this person doesn't have, yani hakuna any reason ambayo ina justify kitu ambacho anakifanya. Whether, yani sasa na wewe uibiwe na wewe ukaiba, kosa litakuwepo tu kwamba umeiba. Maybe this man alikuwa cheated on na mke wake, naye akaamua kufanya ku revenge, we do not know, au ni behavior yake, we do not know. Lakini again, kama kuna other people ambao wanaweza, kwa nini wewe ushindwe? Kwa nini wewe ushindwe? Na commitment issue ni, yani it's a big issue kwenye a lot of men, not all of them, but a lot of men. This is an issue ambayo inakuwa concerning. So, and also kama nilivyosema kwamba inasemekana like those women wanakuwa wanapelekana wenzao hivi. How can this be possible? I am a married woman. I have my other friend ambao ni married woman or not, lakini again naambiwa kuna mtu ambaye ni married man, not only married, this person ni prominent and very ana influence kubwa kwenye nchi yetu. Listen, this man, his service is fine, then you have to go. No mwanamke nao unatoka unaenda to that man. Okay, I don't know many things. I need to hear from you. And again, I need a documentary of all this. Sorry. So again, manake sisi ukija kwenye question ya ndoa, manake ndoa nyingi zina siri ngumu mno ambazo sisi wengine ambao hatupo kwenye ndoa maybe hatujui. Na hili linafanya kuwa na tishio kubwa. Mtu ataona it's better not to marry, it's better not to be married, to be married, because why would I be married wakati najua this person, this woman or this man can cheat? Again, na hiyo sex I can get any other place, maybe free or maybe that good kuliko ambao ningepata with my man. Like, ndoa saizi inakuwa kama ni kituko, ni kichekesho katika jamii. Ndoa saizi inakuwa ni kama ni yani, like, what is marriage again? Do we need marriages? A lot of people wanaogopa kuingia kwenye marriage. Lakini number second, I've seen a lot of women wanaingia kwenye ndoa wakiwa wameshajihami kupita maelezo. Yaani mtu anavyomtambulisha bwana wake, sijui ndo mume wake, mtarajiwa mume wake, anataja mambo, mimi peke yangu kwenye simu nikae mwenyewe. Sijui mtu kashajipanga sana, yani kashaandaa silaha za vita. Na hapo ndo kwanza anaanza marriage. If it's that, why uingie kwenye marriage? Again, we have to reason why tunaingia kwenye ndoa. For sure, for sure, for sure. I've seen pia kuna watu ambao wanawake ambao wapo kwenye marriage bado wanawatafuta ex zao, like they're not happy in their marriages, and sometimes mpaka wanaingia they know kabisa kwamba bana, mimi ndani sitaki kuwepo, basi tunaenda. Why are you going there? Like, huoni kama wewe mwenyewe hujitendei haki, roho yako kafurahi kuwepo na huyo mtu, again pia umtendei huyo mtu haki? Don't you see that? Really, we need to reason and to calculate our sijui nini nini reasons to why tunakuwa kwenye ndoa. Families zinakuwa attacked. Imagine this huyu baba ana watoto sita, na wale watoto, katika wale watoto sita wa kiume nadhani ni wengi kuliko wa kike. So wale watoto wa kiume wanajifunza nini na watoto wa kike wanajifunza nini? Society yetu ina consume nini? Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Oya, ukiingia kwenye ndoa, don't think of yourself, think of the children ambao unawatengeneza for tomorrow, kwa ajili ya kesho. Don't think of your own starehe, think about those children, kwa sababu wewe uliowaleta kwa sababu zako na kwa starehe zako, they didn't even ask you about for any, au kuomba wao kuitwa duniani. So take care of them. Kama umeshindwa haribika peke yako, usiharibu wengine. Anyway, so kuna namna ambavyo nataka tena tujitathmini kuhusu marriages and even watu ambao tunaingia nao kwenye ndoa. So again, kuna women right equation or women right questions. Listen, this man amekopa amekamatwa, na kuna video ambayo inaonyeshwa akiwa amefungwa what pingu miguuni akiwa anaenda gerezani. Women right again zina rise hapa kwamba makamu wa rais wa hiyo nchi ya Equatorial Guinea anaitwa Teodoro Obiang Nguema Mangue amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua kazini wale wanawake, maofisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na Baltasar. That's good. May take responsibility to chase all these women. Yes, that is good, that is fine. Again, kwenye taarifa iliyowekwa kwenye mtandao wa Facebook siku ya Jumatano, maana yake last week, ofisi ya vyombo vya habari ya mke wa rais ilitangaza kwamba Bi Obiang, maanake huyo ndo mke wa rais, alitoa wito wa hatua za haraka za serikali kulinda hadhi ya wanawake wa Guinea, Ikweta ya Guinea, Equatorial Guinea yani, na faragha yao katika kienzi ya kidigitali. Alisisitiza kwamba ingawa serikali imepiga hatua katika usawa wa kijinsia, hatua za kiutendaji ni muhimu, sio tu kujibu matukio kama haya, bali kuyazuia ili kuhakikisha mazingira salama na yenye heshima kwa wanawake wote. Unajua mimi nina shida somewhere na hizi mambo za haki za wanawake. Listen. Kwa nini wakamatwe peke yake? Tunajua na kesi, na hii hapa kesi kwa grounds ambazo zipo, anaweza sio na kesi kubwa sana ya kujibu kuhusiana na kuingia kwenye sex na wanawake, all these women, lakini kwa nini akamatwe mwanaume peke yake? Na hao wanawake wana kesi ya kujibu, and the issue inakuja kwamba watampima, wataona kama alikuwa na magonjwa ya ngono, kwa maana yake kwamba alikuwa amesambaza na kwa watu wengine, kwa sababu ali engage that activity without kutumia any kinga. My question again, what if waliosababisha yote hayo kupata hiyo, what is it called, magonjwa ya ngono, magonjwa ya zinaa, aliyeleta ni one of the woman aliyoko hapo, na huyo mwanamke akaja aka sex na that man, na that man akamwambukiza mtu mwingine. All those women, they need to be kukamatwa. Wakamatwe wote, wana kesi ya kujibu. Mimi ndio maana na shida kabisa na hizi haki za wanawake. Na Kwa nini nasema nina shida? Kwa sababu these women sio kwamba walikuwa hawajui kwamba wanakuwa recorded, they knew. Na walikuwa wana consent kabisa kwamba okay, well record, I'm okay with it. Kwa nini ukamate mwanaume? Na utasema okay, unajua kwamba ukishinikizwa, ukilazimishwa, ukivutwa vutwa, ukifanyajwe, even your body inavyokuwa ina respond is different. Like these women, according to everybody ambaye nimemsikiliza, these women walikuwa wana enjoy the action. So kwa nini akamatwe peke yake? Wakamatwe na wao, maanake huo ugonjwa sio kwamba yalitokewa nao tu, ulitokea sijui mbingu ya gani. Kuna mmoja wao alileta ukasambazwa to everyone. Kwa kweli. Na sasa hapa wanataka tu kuwalinda wanawake. What about that man? Tuanzie na mtu ambaye alivujisha those videos. Kwa nini alivujisha? Kesi ni yeye kuhujumu uchumi. Kwa nini wavujishe video? At least they could say kuna video ambazo zimekutana na wanawake watawajibishwa, wanawake fulani fulani watawajibishwa. Kwa nini wa release them videos to everybody for people to see? Huyo mtu pia anatakiwa akamatwe. So kuna this woman, kuna sehemu ambayo nimeiandika hapa. Kuna huyu mwanamke ambaye yeye anasema yeye ndo victim. Na kwenye hii swala la women rights na nini ndo tunakutanaga victim ni women always. No. Sometimes men too can be victims, right? So huyu mwanamke anaitwa Nchama anasema kwamba Engonga alikuwa amemdanganya, like amembetray, kamdanganya kwa kufanya aamini kwamba faragha yake ingelindwa, na akaeleza huzuni kubwa kutokana na kuvuja kwa video hizo ambazo amesema zimeharibu sana sifa yake. Yaani wewe sifa yako wewe haikuharibika siku ambazo zimevuja, ilianza kuharibika pale ulivyoonekana you're doing foolish things with man ambaye yuko married. Yes. Na why if unajua sisi wanawake, okay, kwa nini ukubali kusema kwamba okay, I won't post it to anyone? Why would you do that? Mwisho wa siku victim wa mambo ya sex na nini na nini na nini, cyberbullying and all that, au na cyber crimes zote inakuwaga ni wanawake. Wewe utatishwa mwisho wa siku, wewe utafanyiwa vitu vingi. Most of them wanakuwaga victim ni wanawake. Why would you accept? Na pengine unajua kabisa ikileak this video inaniharibia sifa yangu. Wewe you're stupid na wewe unakosa hapa. Na anasema kwamba Nchama anasema nimetezwa, like amefadhaishwa. Anasema hii ni sifa yangu, heshima yangu. Nataka kujua hizi video zilitoka wapi na kwa nini. Zilitoka wapi? Zilirekodiwa na Baltazar na wewe uliona. Uliona. Shit, that makes sense. Uliona bibi. Sio kwamba zilitokea from just nowhere. So victim again, mimi sitaki kuamini tu victim ndo yeye peke yake. Wote ni victim na wanaume ni victim. Lakini pia again, boy child, you have to know this. Kwenye issue yoyote, maybe ya abuse or anything ambayo ita involve mwanamke, una hatari kubwa kuliko mwanamke. So be careful. Usifurahie tu kudeal kwenye reckless, kwenye issues tofauti tofauti na wanawake ukidhani utakuwa favored. No one will favor you, my friend. Wewe kama alivyo mwanamke, yani wewe kama alivyo any other man, wapo kwenye risk ya kupoteza everything you have because of a woman. Boy child, haki zako hazilindwi kama girl child. Be careful. Mimi kwa kweli personally I'll be happy to see these women also wakiwajibishwa, sio tu kufukuzwa kazi, lakini kama kuna wajibisho lingine linaendelea, wao pia wanatakiwa wahusike. That is stupidity. Kabisa kabisa, 100%. Mimi I can't understand this. Okay, let's go to this. Let's look at the political side of this whole issue. Listen, unajua nimekuja kugundua Equatorial Guinea ni nchi fulani ambayo sijui ya kijinga, I'm sorry to say this, lakini Equatorial Guinea ni nchi ndogo sana, ina watu 1 million point ambayo I don't know inafanana na mkoa gani wa Tanzania, maybe I can show there. Even ukubwa wake ni kanchi kadogo sana. Ni one of the smallest country in the Africa continent. Yaani ni nchi ndogo sana. Oh Jesus, what is this? Okay, ni nchi ndogo sana. Sasa, let's see. According kwa taarifa zilizopo, rais wa hiyo nchi anaitwa, oh, let me see the rais. Rais anaitwa Teodoro Obiang Nguema. Teodoro Obiang Nguema, huyu ni rais. Na huyu rais, makamu wake wa rais ni mtoto wake.
Makamu wa rais anaitwa Teodoro, I want to see kuna somewhere nilisoma hapa. Yeah, makamu wa rais anaitwa Teodoro Obiang Nguema Mangue. Sijui kama natamka sahihi the names, lakini anaitwa Mangue. Huyu ni vice president of that country. Like serikali inaongozwa na familia. Okay. Na hii nchi inavyosemekana, let me read, maybe you understand. Sasa hivi huyu rais amekuwepo kwenye nchi tangia mwaka 79 na ndo rais, na sasa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 82 ameona kipindi cha ustawi wa uchumi ambacho kimeporomoka kutokana na kupungua kwa hifadhi ya mafuta. Like hiyo nchi inaonekana inategemea uchumi wake sana unakuwa backed up na mafuta. So saa hizi mafuta hifadhi like reserve imepungua, so uchumi wa nchi umeporomoka. Maanake kuna time uchumi wa nchi ulikuwa mzuri, lakini saa hizi umeporomoka. Na this person ndo ambaye ndo rais aliyehudumu kwa muda mrefu kuliko wote duniani. Imagine from mwaka 79 mpaka leo mtu anatawalaga tu. Ni miaka mingapi mpaka leo? Ni kama miaka 79, ni kama miaka 55. Right? Au 45, miaka 45 yeye ni rais tu kwenye hiyo nchi. Anaambia hivi kuna kundi dogo, na inasemekana kwamba uvujaji wa hizi video inavyosemekana, sio kwamba ni taarifa kamili, uvujaji wa hizi video zimevuja kwa sababu huyu Baltazar alitaka kumrithi, yani alitaka kushika nafasi ya urais badala ya huyu nanili. Kwa ndo akaamua maybe wampe kesi au ni kweli kafanya hayo mambo, ndo mpaka video zake zimevuja, inasemekana. Nasema kwamba kuna kundi dogo la watu wenye utajiri mkubwa sana, lakini wengi wa watu milioni 1.7 ndio idadi ya watu wa nchi hiyo wanaishi katika umaskini. Utawala wa Obiang unakosolewa sana kwa rekodi yake ya haki za binadamu, ikiwemo mauaji holela na mateso, kwa mujibu wa ripoti ya serikali ya Marekani. So serikali ya Marekani according to uchunguzi wake ni kwamba kuna uvunjaji wa haki za binadamu, watu wanauliwa, watu wanateswa na huyo rais au na serikali yote kwa ujumla. Pia sasa kwamba pia umekumbwa na kashfa nyingi, ikiwa ni pamoja na ufichuzi kuhusu maisha ya kifahari ya mmoja wa watoto wa rais ambaye sasa ni makamu wa rais, aliyewahi kumiliki glove, yani gloves zile ya kuvaa mkononi yenye thamani ya dola milioni, sorry, dola 275,000 ambao kwa hela yetu sisi Tanzania ni milioni 731,500 iliyovaliwa na Michael Jackson. Kuna hiyo glove ya Michael Jackson, ni kati ya vitu ambavyo anamiliki au aliwahi kumiliki mtoto wa rais, ambaye mtoto wa rais hizi ndo makamu wa rais. Tell us, hizo hela unazipata wapi mtoto wa makamu, sijui mtoto wa rais ambaye ndo makamu wa rais? Where do you get that money? Ni tax za wananchi au vipi? Na kama kumeonekana kuna ufujaji mali, manake this person kweli kumwajibisha, na ni mwisho wa siku my father is the president. He can do anything. By the way, ni mtu ambaye anaonekana he's not that very good person. Anyway, nasema hivi, kashfa hii ya ngono, kuna baadhi ya wanaharakati wa nchi wanasema kashfa hii ya ngono kwetu ni dalili ya ugonjwa. Yaani ni dalili tu ni kwamba hii ni one of the things ambavyo ni vya kipumbavu katika nchi yetu na si ugonjwa wenyewe. Maana yake hapo katatizo kalikofichuka ni kadogo, kuna matatizo mengine makubwa ambayo hayajafichuka au dunia kuyaona. But again tukifikiria maybe kweli huyu mtu anataka kuja kuwa rais wa hiyo nchi. Rais hataki kuchukuliwa nafasi yake, akaamua let me do something. Maybe wanaume wa watu walikuwa wanaohusika wanawake, maybe they knew. Lakini familia zina hali gani kwenye hiyo nchi? Hem, tuone upande wa sheria. Sheria inasemaje? And by the way, let me tell you this. Baba yake na Baltazar, unaambia huyu Baltazar ni mtoto wa Baltasar Engonga Edjo, ambaye ni rais wa sasa wa Jumuiya ya Kiuchumi na Fedha ya Afrika ya Kati, CEMAC, sijui ni CEMAC wanaita hivyo. Rais wa nchi, mtoto wake ndo makamu wa rais. Baltazar babake ni rais wa Jumuiya ya Afrika ya Kati inayohusika na mambo ya kifedha. Na mwanae ni mkurugenzi wa shirika linalohusika na mambo ya fedha ya nchi. Na inavyosemekana, Baltazar ni mpwa wa rais.
Literally this whole society, this whole country inakuwa run by ndugu. Ufisadi hauwezi ukakosekana hapa. Okay. Tuendelee tafadhali. Upande wa sheria. Upande wa sheria wanasema kwamba wanawake hao walijua kwamba wanarekodiwa. Na kuna mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha kama ni mmoja wa mpenzi wa Engonga, aliambia vyombo vya habari vya serikali kwamba alitoa idhini yake, yani alikuwa na consent kabisa kwamba hizo video zirekodiwe kwa tendo la mapenzi, lakini alikiri kwamba picha hizo zilikuwa zimefutwa mara moja. Yani walikubali ukirekodi lakini utafuta baada ya kuzitazama, akiongea kwamba alijihisi ametezwa, yani amedhalilishwa. Haikuonesha kama alikuwa ameolewa wakati huo video ilikuwa inarekodiwa. Kwa hiyo this woman they don't know kama alikuwa married or not, lakini alikubali arekodiwe. Kwa according to her ni kwamba alikubali arekodiwe lakini zifutwe. Maana yake kwa ground hii huyu mwanaume anakosa. Kama okay, tulikubali urekodi lakini ukimaliza futa. Lakini yeye mwanaume hakufuta. Maana yake hapa kuna kosa la kisheria ama kuna engo ya kisheria ambayo this man can be kuhukumiwa lini. Unless otherwise naye atajitetea tofauti. Upande mwingine wa sheria ambao huyu jamaa atahukumiwa ni yeye kurekodi hizo video na kufanya mapenzi katika ofisi za serikali. Maana kisheria hiyo sio kazi ya ofisi ya serikali. So hapa ana kesi ya kujibu. Upande mwingine wa sheria ni kwamba direct, sijajua kwa ile nchi pase kama wana sheria yote inahusiana na kuchepuka. Mimi I wish kungekuwa kuna sheria ya watu kuchepuka. These people have to be kuhukumiwa lini. Kwa nchi mfano ya Marekani inasema kwamba katika Marekani kumchiti mume au mke mara nyingi inaitwa tu ni kuzini kwa ujumla, si kosa la jinai na hakuleti kifungo cha jela. Cheating inaweza kuwa na athari za kisheria na taratibu za talaka, kwa mfano kuathiri mapatano ya matunzo ya mke, like utalipishwa lazima fidia. Pia namna utanyimwa custody, like hutokuwa na access ya kuwalea watoto zako, wanaweza kukunyima mahakamani kwa sababu hiyo cheating na kadhalika na kadhalika. Inaweza kuwa na pia ni ground ya divorce. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa according to hao wanaitwa FB attorney, hii mtu aliuliza ili swali Februari 5 mwaka huu 2024. Inawezekana sheria kama imebadilika, I don't know. Unaambiwa kwamba ni kweli kwa Tanzania uzinifu sio kosa chini ya sheria ya ndoa ya Tanzania, lakini ni kosa la kiraia, like ni civil crime au ni civil sijui nini wanaita kisheria la kiraia, ambapo mume au mke anaweza kufungua kesi ya fidia, fidia like madai, not sasa hapo kwamba mtu afungwe jela, dhidi ya mtu yeyote ambaye mume au mke wake alifanyiwa uzinifu naye. Like mume kazini, mwanamke anaweza akafungua shitaka la kumshtaki mume pamoja na yule msichana aliozini naye. Anasema zaidi ya hayo, uzinifu ni msingi wa talaka, hasa inapokuwa imetendeka zaidi ya mara moja au wakati uhusiano wa uzinifu unaendelea licha ya kupinga. Like umeambia bwana acha, hutaki, mtu anaweza akafungua shtaka la madai hivyo kwamba bwana we mtu kafanya kosa. Lakini pia hii ni ground mojawapo ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kuhalalisha talaka kwa nchi ya Tanzania. Lakini hii hauwezi ukasababisha mtu aende jela kwa hili kosa. Again, mimi nadhani kwa wao at least wanaweka exceptions za watu kufungwa tu. Again, sasa kidini, what implication yake kidini? Kidini ni kwamba God says this is not right. Haijalishi culture yako inasema kwamba the what Baltazar amefanya ni kitu cha kiheroic na nini, it's not right. Listen, yule Solomon watu wanamrefer sana. Mungu hakumwambia Solomon you are doing right kwa kutoka na wanawake wengine. By the way, Mungu alikuwa anawaambia Wanaisraeli wasioe wanawake wengi na wasioe wanawake wa nchi za kigeni, kwa sababu watawashawishi wakaishi maisha ya kuabudu miungu mingine. Na ndio hichi kitu ambacho Sulemani alikuja kukifanya. Baadaye Sulemani alikengeuka akaabudu miungu na aligeuzwa mioyo na nani? Moyo na wanawake ambao ni wake zake. So doesn't mean Mungu aliruhusu, anaruhusu mambo ya kucheat, haruhusu. No excuse. Na by the way, kwenye Biblia kwamba uzinzi ni ile kitendo ambacho wewe unatoka kimapenzi na mume, mtu ambaye sio mume wala mke wako. Maana hapa ni kwenye context direct ya ndoa. Na amri ya 6 inasemaje? Usizini. Maanake that is a sin.
Mungu, yani hakuna excuse. Whether kuna mazingira ambayo wewe kikawaida yanakupa haki ya kuzini, to God kosa ni kosa tu. Maanake kama ni Christian, Mungu kasema kosa, kwa nini unafanya? Na you should not do. Okay. Again ni kwamba kwenye kitabu cha Mathayo 5:27 na 28 nasema, mmesikia kwamba imeandikwa usizini, lakini nawaambia kila anayetazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye, amesha kufanya naye uzinzi moyoni mwake. Uzinzi ni dhambi. Do not do it. Yes. Kabisa kabisa. Na kwenye Injili ya Yohana 8 mstari wa sura 8 mstari wa 3 mpaka 11 kuna mwanamke aliletwa pale anazini, na Yesu baadaye akamwambia nenda zako na usitende dhambi tena. Uzinzi ni dhambi. No exception. Yes, my brother and sisters. Uasherati ni tendo ambalo mwanamke hujaolewa wala mwanaume hujaoa, unakopo tu unafanya fanya sex. Hiyo ni uasherati. Again, kwenye Biblia imekataza uasherati, ni dhambi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 inasema kimbieni uasherati. Dhambi nyingine zote mtu azitendazo ni nje ya mwili, lakini mwenye kutenda uasherati hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Stop uasherati na uzinzi. So this is a sin. Na kusummarize all this, kuna tatizo la uongozi kwenye nchi ya Guinea, lakini pia kuna tatizo la kiuongozi katika most of the African countries. Mpaka mtu unapewa uongozi, unapewa kwa sababu like tu tunaangalia hata maadili ya huyu mtu, tusiishie kuangalia CV yako ya elimu. Kuna watu wengine wana elimu lakini hawana akili. Tuangalie like moral characters of that person. Je, ana fit? Ni mtu mzuri kwenye uongozi? Cha kwanza. Cha pili, kuna so much nepotism. Imagine this country ni literally inakuwa run by family, na sio nchi ya kifalme, sio nchi ya nini, inaitwa ni nchi ya kidemokrasia. Kwa nini we run by family? Utasema ndo maanake katika watu milioni 1.7 hakuna mwanaume mwingine ambaye aliqualify kuwa rais, makamu wa rais mpaka akawa ni mtoto. Hakuna mtu mwingine ambaye amequalify kuwa kwenye nafasi hiyo ya ukurugenzi wa mambo ya fedha mpaka akawa ni mtoto ambaye ni wa rais wa jumuiya ya mambo ya fedha Afrika ya Kati. Maanake hakukuwa kuna mtu mwingine kwenye hiyo nafasi mpaka akawepo mtu ambaye ni mpwa wa mpwa wa rais. Maanake kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika Afrika ya kiuongozi. We need to learn from other countries. Wapi wenzetu wanafanyaje, especially these countries ambazo sio maybe za Afrika, kwa sababu Afrika sometimes ni kama wote tuna shida moja, lakini we have to learn. We have to see how tuna elect these leaders and how these leaders wanakuwa appointed. Again, we need to learn. So thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Lakini pia share with me your comments. And the next video itakuwa ni kuhusiana na ushindi wa Trump and all that, na ina faida gani au na hasara gani to Africa and to other areas maisha yetu. Nimeona kuna a lot of Christians celebrate this. So is this right? Is this good? Let's see. Tukutane kwenye video nyingine itakayokuja. But for this moment, have a good time. But what Baltasar did is bad. It is concerning. It is bad, bad, bad. And it's worst. Msiige tabia za huyu mwenda wazimu. Tuishi vizuri na Mungu atusaidie. Have a good time. Bye. I'm out. Thank you.